Naam, barabara kabisa ndugu mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Mijadala Motomoto. Karibu sana katika kipindi chetu cha leo. Kipindi chetu cha leo tutakuwa tukizungumzia mada juu ya ugonjwa wa corona. Naam, katika kuzungumzia mada juu ya ugonjwa wa corona tutakuwa na mdau ambaye atakuwa akizungumzia swala hili la corona pamoja na presenter wetu ambaye atakuwa akimuuliza baadhi ya maswali ambayo baadhi ya wadau wamekuwa wakiauliza kuhusiana na shida hii ya corona. Naam, nawe pia ndugu mtazamaji wa chaneli hii unaweza ukashiriki katika mijadala hii kwa kutupia comments katika comment section. Pia usisahau kusubscribe na kulike katika chaneli hii ili usiweze kupitwa na mijadala motomoto itakayokuwa ikiletwa kupitia chaneli hii. Karibu. Naam, basi tusikuchoshe, moja kwa moja tukupeleke mjadalani. Kwako studio namba 2. Naam, asante sana studio namba 1, studio namba 2 tunapopata vizuri sana. Na nadhani sasa ni wakati ya sahihi wa sisi studio namba 2 kuanza na swala hili la mjadala wetu. Na leo katika mjadala wetu tutakuwa na mdau ambaye tutazungumza naye maswala kadha wa kadha kuhusiana na ishu hii ya ugonjwa wa corona. Na ndugu mpendwa mtazamaji wa chaneli hii, pia tunakuomba ukapate kushiriki katika mjadala huu kwa kutupia comment katika comment section, na nadhani sisi kama timu ya mjadala motomoto tutapitia comment hizo. Labda kwa ufupi ningependa kutaja mambo ambayo mimi na mdau ambaye tuko naye hapa studio siku ya leo tutakwenda kudiskasi au kujadiliana siku hii ya leo. Jambo la kwanza tutaongelea maana ya corona. Corona ni nini? Corona ilianza lini? Pia jambo la pili tutaongelea dalili za corona. Jambo la tatu tutaongelea ni viungo gani katika mwili wa binadamu ambavyo corona inaviathiri. Jambo la nne tutaongelea matibabu ya corona ni yapi. Jambo la tano tungependa mdau atuelezee kuhusiana na mawimbi ya corona yaliyopo. Pia bila kusahau jambo la sita, mdau tungependa aongelee chanjo za ugonjwa huu wa corona. Pia jambo la saba tungependa mdau aongelee siasa na corona. Pia jambo la nane tutakwenda kuongelea dunia na corona. Afu mwisho kabisa jambo la tisa tungependa kuongea na mdau swala la mpango wa COVAX. Naam, labda tuanze na swali la kwanza mdau, nini maana ya corona na ilianza lini? Naam, asante sana ndugu mwandishi. Nikianza na swali lako la kwamba nini maana ya corona. Corona ni kirusi ambacho kwa kitaalamu kinaitwa Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus 2 au SARS-CoV-2. Kirusi hichi cha corona kinashambulia mapafu na kusababisha ugonjwa unaoitwa COVID-19 au Coronavirus Disease 19. Hii 19 ni mwaka ambapo ni mwaka 2019 ambapo kirusi hichi cha corona kiligundulika kwa mara ya kwanza. Na kirusi hichi cha corona kiligundulika mara ya kwanza mnamo mwezi wa 12 mwaka 2019 Wuhan, China. Na baada ya kirusi hichi kugundulika Wuhan, China, ndipo muda mchache kidogo kikaanza kusambaa sehemu tofauti tofauti ulimwenguni na mpaka sasa nadhani kimeshasambaa duniani kote. Na njia ambayo inaaminika kwamba ugonjwa wa corona unasambaa ni kwa njia ya hewa, ambapo mtu akivuta hewa iliyo na vimelea vya kirusi hicho anaweza akapata ugonjwa huu wa corona. Naam, asante sana mdau. Asante sana mdau kwa majibu hayo. Basi twende katika jambo letu la pili. Nini dalili za corona? Dalili za corona ni zipi? Na nadhani ndugu mtazamaji angependa kujua nini dalili za ugonjwa huu. Dalili za ugonjwa wa corona zimekuwa zikibadilika badilika kutokana na kirusi chenyewe cha corona kimekuwa na tabia ya kubadilika badilika kadri muda unavyozidi kwenda. Na pia kuna baadhi ya watu ambao pia ni wengi katika jamii ambao unakuta wana kirusi cha corona na hawaonyeshi dalili hata moja. Na miongoni mwa dalili ambazo zimekuwa zikionekana kwa watu wenye corona ni kama vile homa, kukohoa, mwili kuchoka, kushindwa kupumua au kupumua kwa tabu, kutapika, kukosa hamu ya chakula, kupoteza uwezo wa niseme kuhisi au kunusa harufu, pia kutokusikia ladha ya chakula. Hizo ni baadhi tu ya dalili ambazo wagonjwa wa ugonjwa wa corona wamekuwa wakiwa nazo. Lakini pia kama nilivyosema hapo awali, kuna wagonjwa wengi au asilimia kubwa ya watu wenye shida hii ya coronavirus hawana dalili yoyote. Okay, asante sana kwa majibu mazuri. Pia tungependa labda kujua ni kwa muda gani hasa ambapo mtu inaweza ikachukua kutoka siku amepata maambukizi ya ugonjwa huu wa corona mpaka kuanza kuonyesha hizo dalili. Kutokana na takwimu ambazo zipo mpaka sasa hivi ni kwamba dalili za ugonjwa huu inasemekana zinatokea kuanzia siku ya pili mpaka siku ya 14 tokea siku ile ambapo mtu amepata maambukizi haya ya corona. Japo hii inategemeana sana na vitu mbalimbali ikiwemo aina ya kirusi ambacho mtu huyo amekipata. Kutokana tuna aina tofauti tofauti za kirusi hichi cha corona, pia kila aina ina utofauti wake katika kutoa dalili kwa haraka. Pili, pia inategemeana na mtu binafsi. Unajua watu pia tunatofautiana. Kuna watu ambao wana kinga za mwili zilizo juu kidogo kuliko wengine, na pia tunatofautiana pia katika masuala ya umri, tunatofautiana vitu vingi sana, binadamu tunatofautiana. Kwa hii dalili zinatokea lini ni jambo ambalo inategemeana na vitu kadha wa kadha. Naam, na vipi kuhusiana na viungo au mifumo ambayo ugonjwa huu wa corona umekuwa ukiiathiri katika mwili wa binadamu? Ni mifumo mingi imekuwa ikiathiriwa na kirusi hichi cha corona. Japo mfumo wa upumuaji ndio umekuwa ukiathiriwa sana na kirusi hichi cha corona, jambo ambalo pia tumekuwa tukiona hata kwa baadhi ya wagonjwa wengi ambao wamekuwa wakisumbuliwa na kirusi cha corona, wamekuwa na hizi dalili za kupata changamoto ya upumuaji, kana kwamba wamefikia mpaka hatua ya kuhitaji support ya kupata oksijeni nyingine kutoka nje. Tukiachana na mfumo wa upumuaji ambao ndio mfumo mkubwa ambao unaathiriwa na kirusi hichi, mifumo mingine pia inaathiriwa na kirusi hichi. Kama vile mfumo wa chakula. Mfumo wa chakula kwa namna moja au nyingine pia unaweza ukaathiriwa na kirusi hichi kwa kutokana na baadhi ya dalili ambazo watu wenye corona wamekuwa wakiwa nazo, kama vile dalili ya kukosa hamu ya kula, dalili ya kutokusikia harufu ya chakula, dalili ya kutokusikia ladha, dalili ya kuharisha, ingine kutapika, namna hiyo. Pia kwa baadhi ya tafiti zilizofanyika zimegundua pia hata mfumo wa usafishaji mwili tunaita excretory system kitaalamu, mfumo ambao una katika mfumo huo tukiutaja tutataja viungo kama vile figo, pia mfumo wa usafirishaji wa damu ambao tukitaja mfumo kama tutataja viungo kama vile moyo, kwa namna moja au nyingine imekuwa ikiathiriwa na kirusi hichi cha corona. Pia mfumo wa fahamu pia, kuna baadhi ya tafiti zinaonyesha pia mfumo huo umekuwa ukiathiriwa na kirusi hichi cha corona, na pia mfumo mmoja, mfumo unaitwa musculoskeletal system kwa lugha ya kitaalamu, ambao ni mfumo unaohusisha misuli, umekuwa pia ukiathiriwa na kirusi cha corona, ambapo hapa pia tumeona ile dalili ya ambapo baadhi ya watu nakuta wanakuwa na uchovu. Na kwa kumalizia, pia kuna baadhi ya tafiti ambazo zimeonyesha pia kuna uhusiano kati ya kirusi hichi cha corona na kuganda kwa damu. Hivyo baadhi ya watu wamefariki kutokana na kuganda kwa damu ambako kunasemekana Kumesababishwa na corona. Labda tukihamia kwenye matibabu, Matibabu ya kirusi hichi yakoje? Mpaka sasa hakuna dawa ya corona duniani ambayo imepitishwa na kusema kwamba dawa hii mtu ukiitumia ukiwa na kirusi cha corona unapona. Na matibabu yote ambayo yapo mpaka sasa hivi duniani ukiangalia ni matibabu ambayo yamelenga katika kukinga corona. Hivyo napokwenda kuzungumzia matibabu ya corona, ningependa nizungumzie namna ya kujikinga na corona. Na katika kuzungumzia kinga au namna ya kujikinga dhidi ya kirusi hichi cha corona, zipo namna mbalimbali au zipo njia mbalimbali ambazo tunaweza kuzitumia na kuhakikisha tunapunguza maambukizi ya kirusi hichi cha corona. Njia mojawapo na njia nzuri ni njia ya kuosha mikono. Njia hii ni njia nzuri kwa sababu kirusi cha corona kinapokuwa nje ya mwili wa binadamu kinaweza kuuliwa kirahisi sana kwa kutumia sabuni. Tunapokuwa tukitumia sabuni, tunapokuwa tukitumia vitakatishi vya mikono hivi au kwa lugha nyingine tunaita hand sanitizer, ni njia nzuri sana na rahisi sana ya kupunguza maambukizi ya virusi hivi vya corona. Njia nyingine ni uvaaji wa barakoa. Njia hii pia ni njia nzuri katika kupunguza maambukizi ya virusi hivi vya corona. Iwapo watu wote watakuwa wamevaa barakoa, inapunguza kiasi cha kirusi cha corona ambacho kitakuwa kwenye hewa. Lakini changamoto inakuja, watu wengi hawafahamu matumizi sahihi ya barakoa, na pia watu wengi unakuta barakoa ambazo wanakuwa wanazivaa zinakuwa sio safi. Kila mtu amevaa barakoa moja hiyo hiyo wiki nzima. Kwa hilo pia ni changamoto. Njia nyingine ni njia ya social distance. Katika njia hii watu hushauriwa kukaa angalau umbali wa mita 1 kutoka mtu mmoja mpaka mtu mwingine. Njia hii pia ni njia nzuri na inasaidia kupunguza ueneaji wa virusi hivi vya corona, japo katika mazingira yetu njia hii imekuwa ni changamoto, ukizingatia shughuli za kila siku ambazo Watanzania wengi wamekuwa wakizifanya. Ni shughuli ambazo zimekuwa zikihitaji watu. Shughuli ambazo unakuta mtu ili afike kazini, vyombo vya usafiri anavyotumia ni vyombo vya umma, atapanda bajaji, atakaa na mtu kiti kimoja, atapanda ice, atapanda daladala, atakaa na mtu kiti kimoja, atafika sokoni, atakutana na watu wengi tu wamekuja kununua mahitaji ya nyumbani, ataenda kanisani au msikitini. Jengo la kanisa au la msikitini dogo, atakaa karibu na mwenzake hivyo. Sambamba na hiyo, kuepuka misongamano isiyokuwa na lazima pia ni solution nzuri ya swala hili. Ambapo tunaona baadhi ya mataifa yamefikia mpaka hatua ya kuweka lockdown au quarantine, jambo ambalo kwa mataifa ya Afrika binafsi sidhani kama ni zuri, kwa sababu mataifa mengi ya Afrika ni mataifa yenye kipato cha chini. Wananchi wake wana kipato cha chini sana, na wengi wao wanategemea wafanye kazi ili wapate pesa za kujikimu siku mbili tatu. Kwa watu kama hawa tunapo waweka katika lockdown, na zaidi tu ya kuwarudisha nyuma kiuchumi, pia tunawaathiri kisaikolojia. Nadhani watu wangepewa elimu juu ya madhara ya kuwa katika misongamano na maeneo ambayo yana misongamano ya watu wengi, kuwepo na vitu kama vitakasha mikono au maji na sabuni vya kunawa. Watu wote wanaokuwa katika eneo hilo wawe wamevaa barakoa, angalau basi social distance izingatiwe. Naamini vitu kama hivyo vikichukuliwa na kuzingatiwa, maambukizi ya ugonjwa wa corona yatapungua. Lakini swala la lockdown au quarantine kwa nchi za Kiafrika kiukweli nadhani sio wazo zuri. Tukifanya mambo hayo, nadhani tutaishia kushuka kiuchumi na kuwa ombaomba kwa mataifa ya wenzetu huko nje.
Pia mazingira ambayo tunakuwa tukifanyia kazi, tuzingatie mazingira ambayo tunakuwa tukifanyia kazi yawe na mbadiliko wa hewa. Hewa safi iwe inaingia na pia hewa chafu ambayo imo ndani iwe inatoka kiurahisi. Kwa kama upo kazini au ofisini, hakikisha angalau basi madirisha yawe yanakuwa wazi unapokuwa ukipokea watu aina tofauti tofauti. Pia tujali afya zetu. Tuzingatie swala la lishe bora, tuzingatie swala la kufanya mazoezi. Na pia unapokuwa unahisi kwamba una dalili za corona, ni bora ukawa hospitali kuchekiwa, na pia ukiweza tunasema uji self isolate, ukae sehemu, uepuke kukaa sehemu yenye misongamano. Na mwisho katika kujikinga na swala hili la corona, kuna kitu kinaitwa chanjo ya corona. Sasa hapa kwenye chanjo singependa nipaongelee sana kwa muda huu, labda nitapenda kupaongelea mbeleni, maana katika mwongozo ulioniambia hapo mwanzo kwamba sehemu ya 6 tutazungumza vizuri sana kuhusiana na chanjo ya corona. Na nadhani tukifika sehemu ya chanjo ya corona, tutapata fursa ya kuzungumza vizuri kabisa kwa undani kuhusiana na suala hili la corona. Asante. Okay, shukrani sana, shukrani sana mdau. Labda pia twende sehemu ya 5 ya mjadala wetu. Katika sehemu ya 5 tulipenda kujua hii dhana ya mawimbi ya corona, na pia tunasikia issue za delta, mara delta, mara gamma. Hivi vitu ni nini hivi? Okay. Kirusi cha corona kama vilivyo virusi vingine ni kirusi ambacho kinabadilika badilika. Yaani kadri muda unavyokuwa ukienda kimekuwa kikijibadilisha badilisha. Na hii namna ambapo kirusi kimekuwa kikijibadilisha badilisha, kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa inachangia katika ya mawimbi tofauti tofauti ya corona. Mabadiliko haya ya kirusi cha corona yanatokea pale ambapo kirusi cha corona kimeshambulia seli ya binadamu na kusababisha seli izalishe virusi vingine vingi zaidi ya corona. Sasa vile virusi ambavyo vitazalishwa vinaweza vikazalishwa virusi vyenye nguvu zaidi ya kirusi kilichoingia, au virusi dhaifu zaidi ya kile kilichoingia, au virusi vyenye nguvu sawa na kile kirusi kilichoingia. Sasa vile virusi dhaifu ambavyo vinakuwa vimezalishwa, safari yake inakuwa ni vigumu sana kuendelea, au hata ikiendelea inakuwa ni haina madhara sana kwa mwanadamu. Lakini vile virusi hasa vile ambavyo vinakuwa na nguvu zaidi ya kile kirusi ambacho kimeingia, hivyo sasa ndio vinakuwa ni hatari zaidi kwa binadamu. Shirika la Afya Duniani WHO limependekeza kwa kipindi hiki baadhi ya herufi za Kigiriki zitumike kuyapa majina baadhi ya makundi ya kirusi hichi cha corona. Kwa mfano alpha, beta, delta, gamma. Mpaka kufikia Julai 2021, kulikuwa na makundi dominant, kwa lugha ya kitaalamu niseme makundi dominant manne yaliyosambaa duniani ambayo ni alpha, beta, gamma na delta. Kundi la kwanza tunaweza tukaita alpha variant au UK variant, officially linaitwa B.1.1.7. Kundi la pili ni beta variant au South African variant, kwa lugha ya kitaalamu tunaita B.1.351. Na kundi la tatu au gamma variant, kwa lugha nyingine wanaita Brazil variant, kwa lugha ya kitaalamu tunaita P.1. Na kundi la nne ambalo ni hatari zaidi inaitwa Delta variant au India variant, kwa lugha ya kitaalamu au ya kiofisi wanaita B.1.617.2.
Na tafiti zinaonyesha kuna uwezekano zikaendelea kutokea namna au aina tofauti tofauti za kirusi cha corona kadri muda unavyokuwa ukiendelea. Naam. Asante sana mdau kwa majibu yako, na niombe labda tupate dakika chache za mapumziko, kisha baadaye tutarudi kuongelea zaidi sasa kuhusiana na chanjo za corona. Kwenu studio namba 1. Naam, asante sana studio namba 2. Kwa kipindi hichi basi tutakwenda kupata mapumziko mafupi kwa hii sehemu ya kwanza ya mjadala wetu kuhusiana na janga hili la corona, na baada ya hapo basi usiache basi kufuatilia pia kipindi cha pili au sehemu ya pili ya mjadala huu. Naam, barabara kabisa ndugu mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha mjadala motomoto. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya mjadala kati ya mwandishi wetu na mdau kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Usiache kufuatilia sehemu ya pili ya mjadala huu. Katika sehemu ya pili, mdau pamoja na mwanahabari wetu watakwenda kujadiliana kuhusiana na chanjo za corona. Pia zaidi ya hilo, watakwenda kujadiliana namna mashambulizi na mapambano dhidi ya corona yanavyofanyika duniani kote. Pia watahusianisha shida hii au janga hili la corona na siasa pamoja na sayansi. Na mwisho kabisa watakwenda kujadiliana kidogo kuhusiana na huu mpango wa COVAX. Stay tuned. Sema James TV, kukuelimisha na kukuburudisha.